Naam, uhali gani mwanamichezo mwenzangu, njoo tuzizungumzie michezo, taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani utazipata hapa. Kama bado haujasubscribe fanya hivyo ili uwe kwanza kupata notification zote zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwa maana tuko tayari kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupasha kile kinachokuwa kikihusiana na michezo na burudani. Taarifa ambazo zimeweza kutufikia sasa hivi ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africans Mudathir Yahya Abbas. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans bado kumekuwa na taharuki kubwa kuhusiana na mchezaji huyo kwa ajili ya kuongeza kandarasi kuendelea kusalia kunako viunga vya Young Africans Football Club. Kumbuka ya kwamba Mudathir Yahya Abbas alisaini kandarasi ya mkataba mwaka mmoja baada ya kufanya vizuri katika michezo kadhaa ya kimataifa, mchezo uliompa Heart and Competent ambayo ulikuwa ni dhidi ya klabu ya soka TP Englebert Mazembe, ambapo Mudathir Yahya Abbas aliweza kuisaidia klabu yake Young Africans kufunga goli na ulikuwa mchezo muhimu kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africans. Akaendelea kuongeza kandarasi kwa ajili ya kusalia kunako viunga vya Jangwani mkataba wa miaka miwili, na hivyo kumfanya Mudathir Yahya Abbas mkataba wake kutamatika mwishoni mwa msimu huu. Bado kumekuwa na taharuki ndani ya klabu ya soka Young Africans kutokana na kwamba tayari mchezaji huyo bado hajaongeza mkandarasi yoyote ambayo itaendelea kumfanya kusalia kunako viunga vya soka vya klabu ya soka ya Young Football Club ama Yanga Sports Club. Hiki kitu ambacho kinawafanya mabosi wa GSM pamoja na Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka Young Africans, kubwatuka na kufika hatma ambako mpaka hivi sasa bado hawajawa na mustakabali mzuri na kujua hatma ya mchezaji huyo kuelekea kunako msimu wa mwaka 2025 2026. Taarifa zangu za ndani zinanieleza na kuniambia kwamba mchezaji wa klabu ya soka Young Africans Mudathir Yahya Abbas aliomba sairi za kandarasi ambazo sign fee ya shilingi milioni 150 pesa taslim, lakini pia vile vile mshahara wa shilingi milioni 15, huku uongozi wa klabu ya soka Young Africans upo tayari kumpatia Mudathir Yahya Abbas mshahara wa shilingi milioni 10 pamoja na sign fee kama mchezaji huru wa shilingi milioni 100. Bado Mudathir Yahya Abbas tangu ulivyomalizika mchezo wa CRDB Federation Cup, ambapo hapo awali ulikuwa ukiitwa Azam Sports Federation Cup, ambapo msimu huu Yanga ndio alikuwa mabingwa. Mpira mchezo ulitarajiwa ulifanyika pale katika viunga vya Zanzibar New Amaan Complex na Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kuwafanya Young Africans kutawazwa tena kuwa mabingwa wa michuano ya CRDB Cup msimu huu. Baada ya hapo kulitwaa kwa msimu wa mwaka jana walipomfunga klabu ya soka ya Azam Football Club. Na taarifa zinanieleza na kunipa chanzo changu kinanambia kwamba klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wako tayari kwa ajili ya kutoa kiasi cha shilingi milioni 150 kama sign fee kwa ajili ya mchezaji huyo na mshahara wa shilingi milioni 15 kama mshahara wa mwisho wa mwezi wa mchezaji huyo. Huku uongozi wa klabu ya soka Young Africans Mudathir Yahya Abbas alipopeleka hilo rejesho aliwaambia ngoja twende na management tukakae chini kwa ajili ya kulizungumzia kisha tuone kabla bado hujafanya maamuzi kama kuna chochote ambacho tunachoweza kukiongezea. Hizi ni taarifa ambazo zimenifikia katika dawati langu la chanzo changu cha ndani na kuniambia kuhusiana na scenario nzima ambayo inakuwa inaendelea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Young Africans wanamhitaji sana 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 Mudathir Yahya Abbas kutokana na kwamba kila panaitwa leo anazidi kuonekana, anazidi kuimarika na anazidi kuonesha kiwango kikubwa kweli kweli kwa ajili ya kulisakata kabumbu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu ndiye Mudathir Yahya Abbas ambaye alikuwa akihudumu kunako klabu ya soka ya Azam Football Club. Japo pia zipo taarifa zingine zinanieleza ya kwamba mchezaji huyo huyo ambaye alishawahi kuhudumu kwenye klabu ya soka ya Azam Football Club, Mudathir Yahya Abbas, huenda akajiunga na miamba hiyo ya soka, isipokuwa kuna ukinzani ambao unaendelea baina ya klabu ya soka ya Simba Young Africans pamoja na wao Azam Football Club. Azam wameonyesha nia kweli kweli kwa ajili ya kuhitaji kandarasi ya mchezaji huyo kwa ajili ya kujihakikishia kwamba msimu ujao wanajiimarisha sawa sawia kuelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka ya kwamba Azam Football Club watashiriki kwenye tournamenti hizo wakiwa kama nafasi ya tatu wamemaliza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama zao 59, huku klabu nyingine ambayo inahusishwa ni wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wanahitaji kujiimarisha kwenye eneo lao la kiungo, lehali mchezaji ambaye alikuwa akiutumainiwa na wekundu hao wa Msimbazi si mwingine Fabrice Luamba Ngoma amekwisha kuondoka ndani ya viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo kama uongozi wa Simba na management nzima inaangalia kama replacement ya kufanya hivyo, ni dhahiri shahiri Mudathir Yahya Abbas huenda akawa msaada mkubwa kuelekea katika msimu wa mwaka 2025 2026, huku Young Africans bado na wao pia wanaendelea kuchakata na kufahamu ni namna gani ambavyo wanahitaji kwenda kuangalia, watahakikisha ya kwamba wanafanya vyema na kumbakiza mchezaji wao aliyehudumu kwa muda wa miaka 3 ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Kumbuka ya kwamba Mudathir Yahya Abbas alisaini kandarasi kama mchezaji huru kwa ajili ya kujiunga na Young Africans mkataba wa mwaka mmoja, na baadaye mkataba ulikuwa ni wenye kipengele kwa ajili ya kuongeza miaka mingine kadhaa kama ataklik na kuonesha kiwango bora zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. No doubt amefanya hivyo Mudathir Yahya Abbas na kuhakikisha kwamba kile ambacho mabosi wengi wa Young Africans, GSM pamoja na Engineer Hersi Said walichokuwa wakikitaji kukiona ndicho ambacho kimewafanya na ndicho ambacho kijana amefanya. Dhahiri shahir wanahitaji kuendelea kumbakiza mchezaji huyo ili aweze kuwa kivutio cha mashabiki wengi wa Young Africans, kwa maana kazi anayoifanya ndani ya uwanja, no doubt, kama mdau wa soka hakuna anayeweza kusimama na wala kupinga kutokana na kile ambacho kinachofanywa na Mudathir Yahya Abbas. Wewe una shauku la kumwona Mudathir Yahya Abbas akiendelea kusalia kwenye viunga vya Young Africans, ama una shauri ya kwenda kumuona Mudathir Yahya Abbas kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine kwa ajili ya kujihakikishia kwamba msimu unaokwenda kufuata, msimu wa mwaka 2025-26 ni dhahiri shahiri Mudathiri akavae uzi tofauti na ule wa Young Africans? Dondosha comment zako hapo nami mimi nitazisoma mubashara kabisa kupitia hapa hapa ya TZ Media.